Mungu lazima mpokee Yesu. Usipokee jina jingine, usipokee mtume mwingine, usipokee nabii mwingine. Pokea jina moja, jina la Yesu. Jina la Yesu ndilo jina waliopewa wanadamu. Hebu sema, wanadamu ni wanyama? Hapana, amewapa wanadamu jina moja, jina la Yesu, ili kwa jina hilo kila goti lipigwe, la vitu vya duniani na vya mbinguni pia. Kama unampenda Yesu sema amina, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Haleluya, haleluya. Ndio maana wakina Yohana walikubali kukata vichwa kwa sababu hakuna ushawishi kwa Mungu mwingine wala kwa jina jingine. Wakiwaletea jina jingine hawalijui hilo. Yohana aliyekuwa na maono, Yohana aliyeona maono akaonyeshwa na malaika kwa mkono wa Yesu Kristo mwana Mungu ali hai, akamwambia hapana mwingine aliyetumwa isipokuwa Yesu Kristo, Simba kabila ya Yuda. Kama ungemletea Yohana mtume mwingine, nabii mwingine, mwalimu mwingine, asingempokea, kwa maana yeye alionyeshwa waziwazi astahilie kupokewa ni Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, aliyetumwa kwa ajili ya ulimwengu, sio kwa ajili ya Wayahudi peke yao, kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili ya ulimwengu. Pigia Bwana makofi na useme amina.
Amina.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina.
Ukitaka ushindi lazima umpokee yeye, lazima utembee na yeye, lazima ubaki kwenye misingi yake. Ndio maana kila mahali Yesu anasema lolote mfanyalo fanyeni yote kwa jina langu. Watakuja watu na makristo wa uongo, watakuja watu na imani mbalimbali na mafundisho ya uongo mbalimbali, mafundisho ya mashetani. Watawafundisha kuwashika na Yesu wengine, watawafundisha kuamini mitume, watawafundisha kuamini manabii. Lakini sikiza nikwambie, akiwako nabii, Mungu anasema waaminini manabii, lakini wakufuata aliye njia, kweli na uzima ni Yesu, ni Yesu peke yake. Hebu sema ni Yesu peke yake.